Na tabia nyingine hatarishi ambayo watu wengi sana wanahisi kwamba wanajisaidia kumbe wanajiumiza ni tabia ya kuendekeza ugonjwa. Unajua, unapokuwa unataka kupata tiba sahihi ama unapokuwa unataka kutatua tatizo hasa la kinywa na meno, ni vizuri sana ukazingatia kuyatibu meno yako kwa hatua za awali. Naposema kutibu meno yako kwa hatua za awali, kuna watu ambao anaona kabisa jino lake lina tundu, limetoboka, haliumi kabisa, lakini yeye anafikiria kwamba siku likiuma ndio muda sahihi wa kulitibu lile jino. Lakini kumbe ungeweza kutibu kwa muda kwa hatua za awali. Cha kwanza ingekusaidia kwenye ishu ya bei, gharama. Gharama zinakuwa chini zaidi kuliko unapokuja wakati wa hatua za maumivu. Mfano mdogo tu, unapokuwa umekuja kuziba jino ambalo haliumi, pale maana yake unaziba kwa dawa ya permanent. Sasa permanent filling roughly cost inaweza ikawa ina cost mpaka 50,000. 50,000. Lakini uzuri wa hii ni kwamba ukishaweka hii dawa yako una uwezo wa kukaa nayo at least kuanzia miezi 6, mwaka mmoja mpaka na kuendelea. Lakini sasa mtu anasubiri kwanza jino lianze kuuma. Utakapokuja jino limeanza kuuma, itabidi uanze kuziba kwa process ama kwa uangalizi. Mfano, utakapokuja jino lako limeanza kuuma, utatakiwa uweke temporary filling, ambayo hii temporary filling unaweza ukakaa nayo yamkini mwezi mmoja ama mwezi mmoja na nusu. Utahitajika baada ya mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu uje ubadilishe uweke hiyo permanent. Hiyo ni moja. Lakini nyingine unaweza ukashangaa umekuja jino linauma, linahitaji kufanya root canal. Root canal roughly inaweza ikafika mpaka 120,000, 150,000, 140,000. Vituo vingine vinaenda mpaka 200,000 na plus, mpaka 300,000 na plus. Sasa ukiangalia gharama zinaongezeka kulingana na unavyozidi kuliendekeza jino. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo ni hatarishi sana. Kama unahisi jino lako lina shida ama una changamoto, ni afadhali ukasolve mapema kabla ya haujaingia gharama kubwa sana.